Kubatizwa. Na wengine na wao ni siku yao ya kupata komunio ya kwanza, kuunganika na Kristu daima. Kabla ya kuweza kuanza ibada takatifu ya misa, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Tuketie kuume kwake Mungu Baba, tuhurumie. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Pamoja naye Roho Mtakatifu katika utukufu wake. Anayeishi na kutawala milele yote. Amina. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi, watu wenye mapenzi mema.
Tuombe. E Mungu, unatushirikisha fumbo la mateso na ufufuko wake mwanao. Tunaomba tuimarishwe na yule Roho anayetufanya wana wa Mungu, tuenende daima katika upya wa uzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Abrahamu alipotimiza miaka 99, Bwana akamtokea akamwambia, mimi ndimi El Shaddai, Mungu Mwenyezi. Tembea mbele yangu uwe mkamilifu, nami nitaweka agano langu kati yangu mimi na wewe. Tena nitakuzidishia sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, naye Mungu akamwambia, tazama, agano langu nawe ni hili, utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Abrahamu, kwani nitakufanya wewe kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Nitaweka agano langu kati yangu mimi na wewe, na uzao wangu baada yako, kizazi kwa kizazi, kuwa agano la milele, ili niwe Mungu wako wewe na wewe uzao wako baada yako. Nitakupa uzao wako baada yako nchi unayokaa kama mgeni, ndiyo nchi yote ya Kanaani iwe yako milele, nami nitakuwa Mungu wenu. Neno la Bwana.
Ewe Bwana, Bwana wetu, jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Ewe Bwana, Bwana wetu, jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote.
Ewe Bwana, Bwana wetu, jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Ewe Bwana, Bwana wetu, jinsi gani lilivyo tukufu jina lako duniani kote.
Hamjui ya kwamba sisi sote tuliobatizwa kumshiriki Kristo Yesu tumebatizwa kushiriki kifo chake? Basi kwa njia ya ubatizo katika kifo tumezikwa pamoja naye, ili kama Kristo alivyofufuliwa katika wafu kwa kumtukuza Baba, nasi tuishi maisha mapya. Ikiwa tumekufa pamoja na Kristo, twasadiki kwamba tutaishi pamoja naye. Twajua ya kuwa baada ya kufufuka katika wafu, Kristo hafi tena, mauti haimuwezi tena. Kwa maana kwa kufa kwake aliifia dhambi mara moja, lakini kuishi anaishi kwa ajili ya Mungu. Ninyi pia mjione kama watu waliofia dhambi na kuishi kwa ajili ya Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Neno la Bwana. Nami nitamwomba Baba, naye atawapelekea msaidizi mwingine, ili awe pamoja nanyi hata milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, "Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba huliondoa, na kila tawi lizaalo matunda hulisafisha, lipate kuzaa matunda mengi zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa nguvu ya neno nililowaambia. Dumuni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama tawi lisivyoweza kuzaa matunda kwa nguvu yake lenyewe, lisipodumu katika mzabibu, kadhalika ninyi hamuwezi msipodumu ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Adumuye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, kwa maana pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Asiyedumu daima ndani yangu anatupwa nje kama tawi, akanyauka. Watu watakaokota matawi hayo wakayatupa katika moto, yakateketea. Mkidumu ndani yangu na maneno yangu yakidumu ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na mtapewa. Katika hilo Baba yangu hutukuzwa, kwamba mzae matunda mengi na kuwa wafuasi wangu. Kama Baba alivyonipenda mimi, vile nami nimewapenda ninyi. Dumuni katika pendo langu. Mkishika amri zangu, mtadumu katika pendo langu, kama nami nilivyozishika amri za Baba yangu na kudumu katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu iwe kamili.
Injili ya Bwana.
Nataka kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru mtu mmoja ambaye kama yeye hangekuwa ametia jitihada kufanya vile ambavyo amefanya, hatungekuwa hapa siku hii ya leo. Naye ni Mwalimu David. Mwalimu, simama. Mwalimu amefanya kazi kubwa katika kanisa hili kuu la Kristo Mfalme, na najua ya kwamba ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ambaye ataweza kumlipa. Sisi sote tumepitia mikononi mwa makatekista, hata wale ambao ni mapadri, hata ukiuliza wale ambao ni maaskofu, hata ukiuliza wale ambao ni makardinali. I'm sure even Pope Francis passed through the hands of a catechist. So thank you so much for the work you are doing kwa watoto wetu, kuwaingiza katika sakramenti kupitia kwa mafundisho ambao unawapea, na najua kwamba Mungu atakubariki. Sasa nataka kujua wale ambao wanajitayarisha kupata sakramenti ya ubatizo wasimame. Naona kuna watoto kadhaa hapo, lakini pia kuna wazee na akina mama. Asanteni sana, Mungu awabariki. You can sit. Na wale ambao wata renew their baptismal vows again, na kwa mara ya kwanza watapokea komunyo takatifu pamoja na wale ambao watabatizwa wasimame, tuwaone, tuwapigie makofi. Hawa ni wale ambao wazazi wao waliwabatiza wangali wachanga na sasa wamefikia the age of reason, 7 years and above, na siku hii ya leo watapokea ile ambayo hawajawahi pokea before, watakula ile ambayo hawajawahi kula before, watapokea mwili wa Kristo. Tuwapigie makofi. Basi mnaweza kuketi. Na nitawauliza swali, mtu akikuuliza, na ndio tuone kama mwalimu amefundisha vizuri. Mtu akikuuliza umeokoka, utasema aje? Utajibu nini? Oh, there's a microphone here.
Ndiyo, nimeokoka.
Anasema atajibu ameokoka. Tumpige makofi. Wewe unabatizwa ama unafunguliwa? Okay, yeah, you are right. Sisi Wakatoliki mara mingi tunaambiwa kwamba hatuokoki. Na mtu akikuuliza umeokoka, utajibu aje? Tunajua ya kwamba vile sisi tunaelewa uokovu ni tofauti kidogo na vile ndugu zetu wa madhehebu mengine ambavyo wanavyoelewa uokovu. Wokovu kwetu is a process. Wengine kwao wokovu ni kitu instant. Nimeokoka, ndio. Umeokoka siku gani? Watakwambia siku fulani. Lakini sisi tunajua ya kwamba wokovu ni process. Na ndio maana na huyu kijana akisema ameokoka, namwambia ndio, ameokoka ni kweli, lakini bado anaendelea kuokoka. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza sema ya kwamba amefika. Na zile vitu ambazo zinatusaidia kuokoka ni vitu ngapi? Saba. Ni vitu ngapi? Saba. Na zinapatikana wapi? Hizi vitu saba zinapatikana katika kanisa. You cannot get them anywhere else. Kuna wengine wanasema mimi naamini Mungu, God yes, but church no. Mungu Yesu Kristo ndiye alianzisha hii kanisa, na ndani ya hii kanisa akatupea njia saba, 7 ways, and there are only 7 and they will always remain 7. Hizi njia saba ni nini? Ni sakramenti. Hizi njia saba ni nini? Na sakramenti ni nini?
Sakramenti ni ishara zinazoonekana zenye neema isiyoonekana tulizopewa na Yesu Kristo akazikabidhi kanisa, ambazo zinatupa uzima wa kimungu ndani yetu.
I hope mjakram mmeunderstand, si ndio? Sakramenti ni nini?
Sakramenti ni ishara zionekanayo. Kama leo tutawaingiza katika sakramenti takatifu ya ubatizo, tutawamwagilia maji, ishara ionekanayo. Lakini kuna jambo ambayo inafanyika huko ndani ambayo hatuwezi kuona, yenye neema isiyoonekana, iliyoanzishwa na nini? Na nani? Na Yesu Kristo, ambayo inapatikana wapi? Kanisani. You cannot find the sacraments anywhere else. Na tunajua kwamba tuko na sakramenti ngapi? 7. Ya kwanza ni gani? Umeanguka moja. Ubatizo. Ya pili? Hiyo umepata. Ya tatu? Hiyo umepata. Ya nne? Ya tano? Umepata mpaka hapo. Ya sita? Ya saba? Umeanguka ya sita. So hakuna ubatizo. Umeanguka. Sio daraja tu. It's not just called daraja. It is holy orders. Holy orders. Usipoandika sema daraja takatifu, umeanguka. The Holy Eucharist and the sacrament of holy orders. That word holy is very important there. Ubatizo, kipaimara, Ekaristia takatifu, kitubio, mpako wa wagonjwa, daraja takatifu na hatimaye ndoa. If you want to be safe, eka takatifu kwa zote. If you want to be safe. Kuna ubatizo mara ngapi? Mara tatu. Ubatizo wa maji, ubatizo wa maji. Wa pili kuna ubatizo wa damu kama wale mashahidi wa Uganda. Wengine wao, especially the ones who have African names, some of them were not baptized, they were not maji hawakumwagiliwa, lakini kwa sababu walimwaga damu yao, na damu ya ushahidi ya mashahidi ni mbegu ya Ukristo, tunasema kwamba ubatizo wao ni basi. Alafu ya tatu kuna ubatizo wa nia, ubatizo wa desire. So long as you say you want to be baptized, so long as you are a catechumen, kama hawa ambao wako hapa, tuseme something happens now and I die, na Father Ngaroi ama ambaye yuko kwa nyumba hapatikani, na deacon, because a deacon can also baptize, asipatikane, basi by virtue of your desire you have been baptized. And how many children die without baptism? And how many people, my dear brothers and sisters, die without baptism? Tunajua ya kwamba sakramenti ya ubatizo ndio sakramenti ya mwanzo, ni mojawapo ya sakramenti ya mwigizo. It is the basis. Yesu Kristo baada ya kuhubiri alituma wanafunzi wake wakaende kubatiza watu. Na tunajua ya kwamba yeye mwenyewe alibatizwa, yeye mwenyewe aliingia ndani ya maji, na sisi tukibatizwa basi tunaunganika na Kristu. Kristu hakukuwa ametenda dhambi, lakini alibatizwa. Na kule kubatizwa kwake ilikuwa ni kutakatifuza maji. He was consecrating the waters. He was making the waters holy so that when we too are baptized, tutaweza kufurahia zile effects. Na tumesikia katika somo letu la pili ya kwamba tunapobatizwa ni kana kwamba tunakufa na kufufuka na Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana ninaambia hawa watoto wetu ambao wanabatizwa siku hii ya leo, na wale ambao walibatizwa kama ni watoto, they are going to renew now the promises they made at baptism, and they are going to receive the Holy Eucharist. Maisha yenu isiendelee kuwa kawaida. Si unajua tunasherekeanga new year kila wakati. What makes a year new? Sasa iko date 31 December 2020 na date 1 January 2021. What is the difference? Jua inawaka kama kawaida, unaamka kama kawaida, unakula chakula kama kawaida, unaenda kanisa kama kawaida, unaenda shule kama kawaida. What makes a year new?
It's not, my dear brothers and sisters, just the passage of time. It's not just the passage of time. Ni sisi ndio tunaifanya mwaka inakuwa mpya, na sisi ndio tutapea ubatizo ambao mtaupata siku hii ya leo. Ni nyinyi ambao mtaupea meaning. When you no longer live like the way you used to live in the past. Kama umekuwa kijana wa kusumbua wazazi, unaachana na hiyo sasa. Kama umekuwa kijana wa kusumbua watoto wengine kwa shule, unaachana na hiyo sasa. Kama umekuwa wewe ndio mwizi, unaachana na hiyo sasa. Kama umekuwa ukijihusisha na usherati, unaachana na hiyo sasa. Kama umekuwa ukianguka mtihani kwa sababu hausomi kwa bidii, unaachana na hiyo sasa. It's like you are beginning again. And we know, my dear brothers and sisters, beginning again and again is the way of many saints. So nawafurahia sana ya kwamba tutaunganika na nyinyi wote, mtaunganishwa na sisi kupitia katika sakramenti ya ubatizo, mtaondolewa dhambi ya asili na dhambi zingine zote ambazo mmetenda. Na ndio maana wale ambao wanabatizwa siku hii ya leo hawakuenda kitubio, because there was no need for that, because the sacrament of baptism wipes away every stain of sin, original sin and any other personal sin. Lakini wale ambao wanafunguliwa, ambao walibatizwa kitambo, ambao walibatizwa kama bado ni wadogo, iliwabidi waende kitubio siku ya jana. Na nikawaambia vizuri jana, kama utajua utatenda dhambi between jana na leo ukuje. Si nikwambia hivyo? Ili you be in that state of grace wakati ambapo mnapokea sakramenti ya Ekaristia. So it's a very important sacrament. It is the beginning. It is the basis. Na Nikodemo alimwendea Yesu Kristo akamuuliza, nifanye nini ili niweze kuokoka? Yesu akamwambia, you must be born again. Vile ndugu zetu wa Protestanti wanasema. Na akauliza, itabidi nirudi katika tumbo la mama yangu niweze kuzaliwa tena? Akamwambia hapana, lazima uzaliwe kwa maji na Roho. Uzaliwe kwa nini? Maji na Roho. The sacrament of baptism and the sacrament of confirmation. Uzaliwe kwa maji na uzaliwe nini? Kwa Roho. Alafu tunaingia katika sakramenti takatifu ya Ekaristia. Leo mtapokea mwili wa Kristu. Mtaunganishwa na Kristu. Mtakuwa kama ile ambayo tumesikia tawi. You'll be united with Christ in a very unique way, a very unique bond, in the example of the vine and the branches. Lakini mara mingi tunajua people do not respect the Eucharist. For us Catholics, I want to scandalize you a bit as I finish. Leo si siku ya kusema mambo mengi. We are not a religion of the book. So we are not a religion of the book. The Bible is not the holiest thing in the church. What is the holiest thing? It is Jesus, whom we receive in the Eucharist. Na tunapopokea sakramenti takatifu ya Ekaristia, hatupokei kitu yoyote kama nilivyowaambia. It's not anything you can compare in this world. Tunapokea Kristo. It is not a thing. It is something divine. Tunapokea mtu, tunapokea mtu. We receive a person, we receive Jesus, we receive God. Na ndio maana siku hii ni ya maana sana katika maisha yenu, kwa sababu mara kwa mara ya kwanza mtampokea Kristo. Na kama ni vibaya kukanyanga mwili ya mtu, iwe hai ama imekufa, how much should we respect, my dear brothers and sisters, the body of Christ, the body of Christ. Na ndio maana ninashukuru sana askofu wetu ametupea mfano mwema that we receive the body of Christ on the tongue, not on our hands. It's a very good example. Na kwa hawa watoto wote ambao wanafunguliwa siku hii ya leo, for you it is forbidden to receive on the hand.
For you, wale ambao wanafunguliwa leo. Kama hutaki kupokea kwa ulimi, usipokee. Are we together? For you it is forbidden. If I hear mmoja wenu amepokea kwa mkono, basi tutamfungia. Because you see, when you tell a young child, mtoto mdogo kama huyu apokee kwa mkono, what about those particles? Na tunaambiwa vizuri sana by the Council of Trent ya kwamba in each particle there is Jesus. Mtoto anapokea kwa mkono, alafu kuna ile particle ambayo inabaki, alafu anafanya fanya hivi inapotea. Christ is being profaned in his own church. Anakanyangwa, anakanyangwa, anakanyangwa katika kanisa lake. So we receive always, my dear brothers and sisters, on the tongue. Give Christ reverence. And for 1,000 years before the Vatican II Council, the church had 1,000 years of experience. People receiving faithfully on the tongue. And kama unaweza, you receive kneeling. Because you are not receiving anything else. Hiyo si ugali, sio chapo, sio soda, sio smoky. You are receiving Jesus. For the Protestants, wanasema it is only a symbol. But for us, tunajua ya kwamba ni Kristo. Ndio maana Yesu alisema, this is my body. Jesus did not say, this is like my body. Patson is here. He's a scholar in the scriptures. Atawaambia, this is my body. It's not like this is like my body. It is the body of Christ. It is Jesus. Vatican II ilisema ya kwamba kuna njia mbili za kupokea. You can either receive while kneeling or while standing. If you receive while kneeling, it is enough reverence. If you receive while standing, you must make an act of reverence before. And sometimes tunasahau, tunakuja tu. You can imagine Muislamu akikuja katika kanisa letu aulize, which is the most important thing, the most precious thing in the church? It's the Eucharist. Alafu waone vile ambavyo tunapokea. Wengine wako hivi, wengine hawajali, wengine wapigi hata magoti, wengine hata hawaonyeshi hata any reverence. That person will be scandalized. So we must give reverence to the Eucharist, because for us, my dear brothers and sisters, the Eucharist is everything. It is everything. Ndio kila kitu, na lazima tufundishe na watoto wetu ya kwamba heshima inayostahili, heshima ya juu zaidi katika sakramenti ya Eucharistia ndiyo inakubalika kupokea katika mkono. Mimi nilikuwa ninasema nikiwa kijana, I will never touch the Eucharist with my hands. Never touch until the day I'll be ordained a deacon. I will never touch the Eucharist with my hands. I will never touch. I am not worthy. Na wale ambao wanapokea na kujishikia wana even that one is even worse. Would rather wale ambao wanapokea alafu wana, because there are particles that remain. Imagine gold dust. Wale ambao wanaenda kumine gold, even the smallest particle, that dust is very precious. Hawezi taka kuipoteza. Na sisi tuko na something more valuable than gold. The Eucharist is more valuable than gold, and we should make every effort that we don't lose even a particle of that. Kwa hivyo, reverence, respect, honor, devotion to the Eucharist. So today is a very important day. Wale ambao wanapokea kwa mkono, kuna risk ingine tena hapo. Kuna kwa katika kanisa kuna watu ambao wanakuja kuiba Ekaristia. Kati ya mtu ambaye anapokea kwa mdomo na yule ambaye anapokea kwa mkono, wizi wa Ekaristia ni which one is more prone to theft? Yule ambaye anapokea kwa nini?
I remember once kuna mtu ambaye alipokea Ekaristia, akachukua, akaenda akauza kwa Amazon. Sema nimeenda nikapokea ile kitu in quotes ya Wakatoliki, akauza. And it took the Knights of Columbus many millions, millions of US dollars to buy that Eucharist back. So theft inafanyika when we are not cautious. Na mambo hayo yanafanyika wapi? Kanisani. Christ is being profaned where? In the church. Na nani? Wale ambao ni Wakristo. Wagani? Wakatoliki. So let us think about this thing. And the bishop has given us a good example that we receive while kneeling, we receive on the tongue, because we are not receiving anything else. We are receiving Jesus. And Jesus, my dear brothers and sisters, deserves all the honor and deserves all the respect. If you are going to receive on the tongue, it is legal, it is allowed, but at least you should take care that you don't lose any particle. It's allowed. And there are so many things that are legal that can still be profaned. It's legal. But for us to be safe, lazima tupeane heshima inayofaa katika sakramenti takatifu ya Ekaristia. Na mwisho nikimalizia, ni mbaya sana kuona watoto wanakaishwa miaka mingi bila ya kupokea. Unaanza kuwafungulia. Unajua mtoto anaendaga na stages. Like I would see my sister's kid. Anaanza kunyonya, baadaye anaanza kukunywa hizo maziwa, na hata hizo maziwa ziko na levels. Baadaye anaanza kukula tumboga, tusupu hivyo, anaenda mpaka anakula githeri, ndio inakuwa ya mwisho. Mtoto wako akianza kula githeri, ni kama mtu mkubwa. Watoto wetu wangapi wanakula githeri lakini hawapokei Ekaristia takatifu? Mtoto amekuwa mpaka 10 years, 12 years, 13 years, has never received communion. He's going to school. Unataka kuniambia huyo mtoto wa class 2 haezi elewa that Yesu ako katika Ekaristia? Then you postpone. Mtoto amefika mpaka puberty, ameenda mpaka secondary, ndio anapokea kwa mara ya kwanza. You have done a lot of harm to this kid. Na ndio maana Pope Pius the X, he lowered the age of communion to 7 years. And 7 years is in class 1. Na juzi kuna another document from the Vatican wanasema ya kwamba kwa sababu vile ulimwengu huko, that age can be lowered even further. Haijakuwa a question of increasing the age, lowering the age. It is very painful. You go to a church, you see many children who are in the communion age, they are not receiving. Hatujui the great disservice we are doing to these children. Mtoto amekuwa class 5, 6, 7, 8, form 1, hajapokea. Amejua mingi kabla ya kujua Kristo. That. And it is our responsibility, my dear brothers, as parents, to ensure that our children receive the Eucharist at the proper time. We can postpone confirmation, but we cannot postpone Holy Communion, the first Holy Communion. Na sio lazima mtoto ajue kila kitu. Hapana, you don't have to understand the whole theology. It is just sufficient to understand that the Jesus, what you receive in the Eucharist, is not ordinary food. It is Jesus, it is God. Ukiweza kuelewa hiyo, basi umeelewa kila kitu. Tuombe mama yetu wa Eukaristia ambaye anaandamana na sisi, ambaye alimchunga Yesu Kristo mwenyewe, azidi kutuchunga sisi ambao tuna sakramenti zake. Wale watakaopokea sakramenti ya ubatizo wasimame. Na kwa sababu wamepata tayari hatua ya kwanza, tutawapea hatua ya pili ambayo ni kuwapaka mafuta ya wakatekumeni, alafu tutawaingiza katika hatua ya tatu ambayo ni ubatizo. Naomba mjongee mbele. So.
Madhumuni ya mafuta ya wakatekumeni ni kufukuza shetani, kuondoa maisha ya giza katika maisha yao na kuwatayarisha katika sakramenti ya ubatizo. Tuombe. Nguvu ya Kristu Mwokozi wa kinge, tunawapaka sasa mafuta ya wokovu kama ishara ya nguvu hiyo katika huyo Kristu Bwana wetu, anaishi na kutawala daima na milele. Amina. Sasa tutasimama kwa litania na tutapiga magoti tukiomba sasa kanisa la juu, kanisa la watakatifu liweze kukusanyika na sisi hapa tunapoombea wakatekumeni hawa. Tupige magoti.
Atanasi, utuombee. Mtakatifu Basili, utuombee. Mtakatifu Martino, utuombee. Mtakatifu Benedikto, utuombee. Watakatifu Francisco Saveri, utuombee. Mtakatifu Yohane Maria Vianney, utuombee. Mtakatifu Katerina wa Siena, utuombee. Mtakatifu Teresia wa Avila, utuombee. Mtakatifu Kristofa, utuombee. Mtakatifu Yohane, utuombee. Mtakatifu mashahidi wa Uganda, mtuombee. Mtakatifu Teresia wa Avila, utuombee. Mtakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Uturehemie. Tuokoe Bwana, uturehemie. Tuokoe Bwana katika uovu wowote. Tuokoe Bwana katika dhambi yoyote. Tuokoe Bwana katika mauti ya milele. Tuokoe Bwana kwa kujifanya mwanadamu. Tuokoe Bwana kwa kufa na kufufuka kwako.
La gharika hiyo iwe ndiyo mwisho wa maovu na mwanzo wa fadhila. E Mungu, ulipowavusha pakavu wana wa Ibrahimu katika bahari ya Shamu, ulitaka taifa hilo likombolewe katika utumwa wa Farao na liwe mfano wa taifa ya wale waliobatizwa. E Mungu, mwanao aliyebatizwa na Yohane katika maji ya Yordani alipakwa Roho Mtakatifu, naye alipokuwa ametundikwa msalabani alitaka maji pamoja na damu yake yatoke ubavuni mwake. Na baada ya kufufuka kwake aliwaamuru wafuasi wake, nendeni mkawafanye mataifa yote wakuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uitazame kanisa lako, upende kulifungulia kisima cha ubatizo. Maji haya na yawe yatwae neema ya mwanao wa pekee kwa Roho Mtakatifu, ili mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wako atakaswe unajisi wote wa zamani kwa sakramenti ya ubatizo, astahili kufanywa mtoto mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Bwana, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya maji yote katika kisima hiki kwa njia ya mwanao, kusudi wote waliozikwa pamoja na Kristu kwa kushiriki mauti yake kwa njia ya ubatizo wafufuke pamoja naye katika uzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Basi tutaketi, na nitaomba wale ambao watafunguliwa wasimame, wakaweze kukataa shetani. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya Kanisa Takatifu ambao mtashiriki ubatizo na ambao mlishirikishwa ubatizo. Na basi sasa kabla ya kuelekea katika kisima cha ubatizo, wale ambao wanapata komunio mara ya kwanza wataashiwa mshumaa. Wataashiwa mshumaa kwa sababu hao tayari wamebatizwa, na kwa wengine tutaenda kuwabatiza.
Shetani akimbie, si mtumwa wake tena. Nadhiri yangu niishike, nitashindana mema. Adui mbaya namkataa, furaha zake na tamaa, milele simuachi. Yesu Mwokozi yupo hapa, kwa mwili na kwa damu. Ye Mwana wa Mwenyezi Baba, na pia mwanadamu.
Wameandikwa sasa jina yao mbinguni, wamekuwa watoto wa Mwenyezi Mungu. Wakikufa leo mbinguni direct, si ni Mungu leo? Sasa kwa sababu wamekuwa watoto wa Mungu, tunataka kuwapaka mafuta. Mafuta gani sasa tunawapaka? Mafuta ya nini? Ambayo itawasaidia na nini? Itawafanya mkuwe mfalme na nabii. Hii mafuta ambayo inatumika katika ubatizo, mafuta ambayo inatumika katika sakramenti ya kipaimara, na mafuta ambayo inatumika pia katika sakramenti ya daraja takatifu. Kwa sisi tulipakwa kwa mikono yetu tukakuwa mapadri, na ndio maana we are able now to anoint others. Anoint them to anoint. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, amewaokoa nyinyi katika dhambi na kuwapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe anawapaka mafuta krisma ya wokovu ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vyake Kristo, kuhani na nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele.
Amina.
Daima katika mwanga. Nanyi wasimamizi muwape mwanga hawa waumini wapya, ili nyinyi pamoja na watakatifu wote muweze kumlaki Bwana kule mbinguni. Kwaya wimbo. Sasa wamekuwa wana wa Mungu wa Kristo, members of the Catholic Church. Tutawapigia ngemi ngapi? Ngemi ngapi? Tano. Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, umependa kuwafanya hawa wafanane na mwanao. Umewaweka kwa wema wako miongoni mwa taifa la kikuhani. Tunaomba upende kuwapokea pamoja na dhabihu hizi za kanisa lako tunazokutolea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki kukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno lako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kutupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Takatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi."
Ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote lisilo la maana, tungojee kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, na waachieni amani, na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Utujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Ni amani katika Yesu Bwana, ni amani, ni amani katika Yesu Bwana, ni amani, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni neema katika Yesu Bwana, ni neema, ni neema katika Yesu Bwana, ni neema, ni furaha katika Yesu Bwana, ni furaha, ni furaha katika Yesu Bwana, ni furaha.
Uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoae dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoae dhambi za dunia, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Corpus Christi.
Tujeni kumlaki Bwana Mungu wa majeshi. Tuwasheni mioyo tukamkaribishe huyu mwenye utukufu. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo, shinda pamoja nasi. Wewe ndiwe mkate, mkate wa mbinguni, utulishe wenye njaa. Wewe ndiwe Bwana, ndiwe kimbilio langu. Wewe Bwana, wanijua. Wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu, tena ndiwe kimbilio langu. Hakika kwako Bwana makosa mengi nimeyatenda, ubinadamu wangu siwezi kufika kwako Bwana. Unihurumie Yesu wangu, unisamehe. Niruhusu Yesu wangu, nijonge meza yako
Yesu Kristo tena. Tunasema asanti, tumekuja mbele zako, tunamshukuru Mungu ametupa siku hili. He has granted us this day. Thank you for the baptismal, watu wenye wamebatizwa na wenye wamefunguliwa. Tunasema asante Yesu Kristo. Amen. That's what I'm going to say.
Yangu si mengi. I am very glad at least unajua kwa ubatizo, wale wamebatizwa leo kwa kanisa ya Katoliki tunasemaga it's an indelible mark, kumaanisha ni jambo ambalo limekufanyikia ambalo halitaifutika. Umekuwa mtoto wa Mungu. You become a king, yeah? So unasikia ile mafuta mmepikwa leo, you become a prophet as well. So congratulations sana, na kwa wale ambao wamepokea their first Holy Communion, ile sababu tukifika hapa mbele ukiona tukiinama ama ukiona padri akipiga magoti akiangalia mbele, sababu tunainamaga si kwa sababu ya altari, ni kwa sababu ya ile Eucharistia. We give it the most reverence, eh? Na kwa mkienda nyumbani leo, tafadhali msome the book of I mean the Gospel of John chapter 6. Jesus Christ explains explicitly muhimu wa Eucharistia. Ndio muweze kuelewa kwa undani kabisa. Tafadhali msome kwa kitabu cha John chapter 6. Asante sana padri kwa kuweza kuelezea zaidi, na asante sana kwa homilia umetupatia leo. At least tumepata kurespect zaidi the rosary. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimeshalia kwa sababu ya watoto, si ni kweli? Nimeshalia kwa sababu ya mafundisho ya dini, na leo nimeona imefika mwisho. Nasema ni asanti kwa Mungu, ni asanti Father Casimir. Wakati Father Collins alienda, nikasema sasa nitafanya namna gani? Lakini Father Casimir alikuja kafiti kiatu ya Collins na kafiti zaidi. Tumpigie makofi. Na wakati tulipanga tu akasema watoto lazima wabatizwe, tukaona tumefika pale katika milima na mabonde, finally tumefika pale, tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu. Sio rahisi. Sitaongea mengi kwa furaha. Mungu awabariki, awazidishie baraka zake zote, na hawa watoto huwa wanaombea Mwalimu David kila wakati. Si kweli? Huwa wanaswambia Mwalimu David, leo hauna furaha, tutaweza kuombea jioni. Akasema kanisa inaanza wapi? Nyumbani. Mungu awabariki, tuendelee kukutana kwa masomo. Wale ambao wataenda shule mbali, nawatakia kila la heri. Asante, asante. Mungu awabariki na awazidishie baraka zake. Tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu, na Mungu abariki na zaidi abariki mapadri wetu na abariki shemasi wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Yangu yatakuwa machache. Ya kwanza ni kuwapa hongera wale ambao wameweza kushiriki mara ya kwanza Ekaristia Takatifu. Ni jambo kuu na jambo la kufurahia, na tunatumai ya kwamba kwa wale wengine mtakuwa mfano mwema ya waone mabadiliko na waone tofauti ya wakati ambapo haukuwa ukishiriki Ekaristia na wakati umeanza kushiriki Ekaristia. Kwa hivyo congratulations to you and I wish you all the best in the journey that you have started. Ya pili ni kumshukuru mwalimu. Kile ambacho hajasema ni kwamba wakati mimi nilikuwa nafanya mafundisho, nilifanya mafundisho nikiwa mtu mkubwa, ni yeye alinifundisha. That was in the year 2006. Kwa hivyo kazi ambayo mwalimu anafanya ni kazi kubwa, ni kazi ya kujitolea sana, kwa sababu wale ambao hata kama ni wazazi na walimu pia shuleni tunaelewa ya kwamba si watoto wote wana uwezo sawa. It requires a lot of patience and a lot of dedication ya kuweza kuona kikundi kikubwa hivi kinaweza kupokea Ekaristia. Kwa hivyo mwalimu, asanti kwa kazi yako na baadhi ya kazi ya ambayo umefanya ndio mimi hapa. Kwa hivyo pia mimi nakushukuru sana. To all of you parents na wasimamizi, asanteni na shukurani. Tuweze kuwashikilia vijana wetu waweze kukua zaidi, ili kama vile Injili ilituambia wasiweze kutoka katika mti wa mzabibu, waendelee kushikilia yule mzabibu Ili waweze kukua na kuendelea kuishi katika ushirika na Mwenyezi Mungu. Asanteni na Mungu awabariki.
Kuna wale ambao walikuwa na scapula. Kama uko na scapula simama. Simama tu pale ambapo uko. Wale ambao wamekuja na scapula tutaweza kuzibariki. Mwenyezi Mungu aweze kuzibariki scapula. Ekelea hivi. Scapula hizi na wale watakazozitumia na wale watakazozivaa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tutamwomba shemasi wetu aweze kuwavalisha scapula. Na wale wengine wenye hawana tutapata, mtanunua next time. Na tabasamu. Tuwapigie makofi tena, tuwapigie. Bas, namaliza kwa kusema hivi. Muombee Father mwenye aliwabatiza. Me, I always pray for the priest who baptized me, Father John Gathiari, and may he rest in peace. Nanyi mmebatizwa na Father mgani? Mtamwombea ama mtamwombea? Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Basi tusimame kwa baraka ya mwisho. Baada ya baraka ya mwisho, pamoja na hawa tutaenda pale nje, tutakata keki. Alafu baada ya keki mnaweza enda nyumbani. Na tutaongozwa na bandi yetu. Nashukuru sana Bwana Cyrus kwa kuweza ku make this day special. We wanted to make it memorable. Na ndio maana tukasema hata tukue na band, ndio watoto wetu wasisahau ile siku ambayo wamebatizwa. Alafu hapa kuna Capuchin TV. They were recording this mass. It's not live, it's recorded. Perhaps it will be played later on. Lakini kama kuna mzazi pengine angetaka hiyo kanda ya ubatizo wa mtoto wake, unaweza wasiliana na ndugu yetu, just wave, ataweza kukutolea DVD of the baptism or of the first Holy Communion kwa bei nafuu sana. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.